Bwana Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Yeah.
Umesema wewe sio kama mwalimu.
Sio kama mimi ni mwalimu wa neno la Mungu.
Wewe ni mwalimu wa neno la Mungu.
Yes, mtu akatae akubali, ndivyo ilivyo.
Asante sana. Wewe ni mwalimu wa neno la Mungu.
Yes, lakini leo nataka niulize jambo moja, na maana tumeona tunajaribu kufuatilia mgogoro unaoendelea kati ya Israeli na Palestina pale Mashariki ya Kati, na mtu aelewe dhana yetu sisi sio kufurahia mauaji yanayoendelea, lakini tunachokiangalia ni vile mgogoro ulivyo, ila yani taarifa zilizoko ni kuwa Myahudi anapigwa sana, yani tofauti na ilivyokuwa inategemewa.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa hili sijui likoje
Mwakilembe, kwanza sisi tuliko huku kwetu huku ni amani amani kama mbinguni.
kama mbingu, kama asemavyo Santiago.
Kama asemavyo Santiago.
Ehe.
Lakini pia vile vile fahamu ya kwamba vita ni kupigana. Fahamu kwamba vita ni kupigana.
Mm. Mhm.
Na pia vile vile fahamu ya kwamba Myahudi hawezi kushinda vita kila siku.
Mhm.
Myahudi hawezi kushinda vita kila wakati.
Mhm.
Kuna wakati anaweza akapigwa, kuna wakati anaweza akashinda, kuna kushindwa pia.
Mhm. Mhm.
Yote hayo ni mafanikio ya vita.
Mhm.
Kwa sababu unapoingia vitani usitegemee kushinda tu, ni ngumu.
Mhm. Mhm.
Usitegemee kushinda, wewe ni binadamu, ni ngumu.
Mm.
Pia vile vile unapoingia vitani usije ukamdharau adui yako ambaye umeingia naye vitani, ni changamoto.
Mhm. Ehe.
And never underestimate your enemy, nasema wazungu.
Yeah, kabisa.
Unaona issue ya Ukraine na Urusi.
Mm.
Urusi mwanzoni kabisa taarifa zikaja, oh, Urusi atatumia siku tatu.
Mm.
Unaweza ukajiuliza, yaani siku tatu?
Mm. Kuivuruga hiyo Ukraine yote.
Yaani Urusi anaweza kutumia siku tatu kuvuruga Ukraine yote.
Ehe. Ehe.
Umeona?
Ehe.
Wiki moja, wiki tatu zenyewe Urusi aliingia mpaka Kivu.
Ehe.
Kilomita karibia 64.
Mm.
Vifaru vimepangana hivi mpaka Kivu.
Mm. Mm. Mhm.
Mbona alirudi nyuma?
Eh.
Mbona alirudi nyuma?
Kwa sababu vita ni kupigana.
Kwa sababu ya upinzani mkubwa ambao ulikuta.
Mhm.
Maana unaona Ukraine iko nafasi ya 32 kitaifa katika ubora wa kivita Ukraine.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Urusi nafasi ya pili kiubora duniani, ya pili.
Mm. Mhm. Mhm.
Mtu wa kwanza aenda kupigana ama kushindana na mtu ambaye ana nafasi ya 32 kivita, inawezekanaje?
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Lakini vile vile kwa sababu walimpuuza, wakamdharau.
Mhm.
Hivi tunavyozungumza ni mwaka wa pili sasa.
Mm.
Mwaka wa pili vita bado vipo nchini Ukraine.
Na Zelensky anaendelea kusumbua.
Tunafahamu Zelensky yupo anasonga mbele kwa anasonga ugali.
Ehe.
Yupo Zelensky anasonga mbele kwa anasonga ugali. Yaani hayawe yawe lakini hayakuwa.
Ehe. Ehe.
Umeona? Hayawe lakini hayakuwa. Sababu gani? Malengo ya Zelensky bado hajatimia.
Mm.
Ndio maana mpaka sasa hivi yuko vitani, malengo hayakutimia. Vile vile Mwakilembe, malengo ya Hamas hajatimia mpaka sasa hivi bado.
Mm.
Malengo ya Palestina mpaka sasa hivi bado hajatimia. Ndio maana wako vitani.
Mm.
Kwa hiyo miaka ya 48 ni tofauti mno na miaka ya 1950 mpaka 2020 ngapi?
Mm. Mhm. Mm. Yeah.
Ni tofauti mno.
23.
Watu wanajifunza, wanasoma, yaani kumbuka pia Hamas wanaunda silaha zao zingine wenyewe.
Yes. Mhm. Mm. Mm.
Yaani mbali na misaada wanaopewa, wanaunda silaha zao wenyewe.
Mhm.
Kwa huwezi kuwapuuza.
Mhm.
Na Mwakilembe, kumbuka tushazungumza siku moja hapa hapa kwamba makundi haya, makundi ya kivita haya, makundi haya ya kiharakati, haya makundi ya kigaidi ama waasi, haya makundi mara nyingi huwa ni hatari sana duniani.
Mm. Mhm. Na ni bora sana.
Na ni bora sana duniani makundi haya.
Ehe.
Na makundi haya ndio yamepindua serikali nyingi duniani.
Ehe. Mhm.
Makundi hayo.
Mhm.
Ukiangalia, angalia, nenda kote, nenda Cuba ni makundi, Fidel Castro miaka hiyo.
Mm. Mhm. Mhm.
Nenda Venezuela ni makundi. Umeona? Wana Nicolas Maduro na Hugo Chavez miaka hiyo. Umeona? Nenda paka Angola, Angola wameingia vitani kwa miaka 27. Na nani ule mwingine anaitwa nani ule mtaalamu wa Angola wa kivita?
Mm. Jonas Savimbi.
Maherero Savimbi.
Ehe.
Sawa? Miaka 20, makundi hayo. Umeona?
Yes, yes.
Angalia Sudani mpaka leo hii makundi.
Ehe. Ehe.
Sudani Kusini kwa makundi sio kwa dharau.
Mm.
Kwamba hawana jeshi, hawana ndege za kivita, hawana mabomu, lakini makundi huwa ni hatari sana duniani kwenye vita.
Mm.
Sasa Israeli kimemkuta cha kumkuta. Lakini pia vile vile Mwakilembe, mkojo mdogo mdogo.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Mkojo mdogo mdogo Mwakilembe mara nyingi ndio unafanyaje?
Roanisha chupa.
Umenielewa? Vile vile pia Mwakilembe fahamu kwamba mzaa mzaa wa mama wa mbuzi.
Wabuzi. Mama akajikuta, mtoto akajikuta amepanda mama.
Mzaa mzaa wa mbuzi, mtoto akajizaa akampanda mama. Si umenielewa?
Ehe.
Ndio mambo ambayo yanatokea nchini Israeli.
Mm.
Wewe unawezaje kuishi na adui yako kwa amani?
Mm. Mm.
Unakaje na amani na adui yako miaka na miaka?
Mm. Mhm.
Ukiamua kumfuta mfute.
Mhm.
Yani mmalize kabisa kama inawezekana, lakini Myahudi ameshindwa, anawaangalia tu.
Mm. Mhm.
Anawaangalia, miaka inaenda. Sasa hivi Hamas wanaisumbua Israel.
Mm.
Na wana nguvu.
Sasa hivi Myahudi anapata shida, anaenyeka huko Ashkeloni, sio wapi Ashkeloni huko.
Mhm. Mm. Ashkeloni.
Huko Ashkeloni kwa ni mbaya mpaka sasa hivi wanapigwa, inabidi Myahudi ahamishe wakazi wake.
Ehe. Ehe.
Hivi naingia akilini.
Mhm.
Myahudi inabidi awahamishe wakazi wake akawafiche mbali.
Mm.
Umeona?
Myahudi huyu.
Myahudi huyo kaskazini mwa Israeli amehamisha wakazi, ameenda kuwaficha mbali.
Mm.
Myahudi huyo. Hivi katika historia Mwakilembe, Myahudi kama taifa kubwa yenye nguvu duniani.
Mm.
Leo hii anaenda kuwaficha wakazi wake, anawahamisha.
Mhm.
Huo ndio ni maajabu hayo Mwakilembe.
Na maajabu sana.
Inawezekanaje Myahudi wa leo anawahamisha wakazi wake na waficha?
Eh.
Si umeelewa?
Ehe.
Kwa hiyo Mwakilembe ni wazi kabisa kwamba Israeli amekabwa.
Eh. Mm. Kooni. Mm.
Tunafahamu ni bora, yuko vizuri kabisa.
Mm.
Amekabwa kooni.
Kooni.
Yaani mambo yamekuwa magumu na makundi mengine duniani, makundi mengine yametangaza vita dhidi ya nini? Dhidi ya Israeli.
Yeah. Yes.
Kwa maana yake ni kwamba inabidi wanaomuunga mkono Israeli, wanaomsupport Israeli, maana yake Marekani, Umoja wa Ulaya waongeze nguvu.
Aha. Mhm. Okay.
Waongeze nguvu kwa sababu kuna makundi 12 ndani ya Gaza.
Ehe. Mm. Mm. Lakini na swali hapo kidogo. Inakuwaje taifa kubwa namba moja duniani kijeshi ambalo ni Marekani na huu Umoja wa Ulaya pia nchi zao na zenyewe wako bora sana kijeshi, pamoja na misaada walioipeleka, leo hii Israeli pamoja na misaada walioipokea, pamoja na wao kuwa wako bora sana, wasumbuliwe na kundi kama Hamas? Ni hapa inakuwaje kuwaje? Kuna sayansi gani hapa?
Sio sayansi Mwakilembe, vita ni morali.
Okay.
Vita ni mzuka.
Mhm.
Vita ni mbinu.
Mm.
Una mzuka wa vita.
Mhm.
Yaani ndio tunajua, yani unajua wale Hamas wana moyo wa kupigana.
Mm. Mm. Moyo wa vita.
Wana ile hali ya kupigana.
Ehe.
Yaani wako vizuri. Hawana mabomu, hawana ndege za kivita, hawana nyuklia, hawana uchumi mkubwa, hawana chochote.
Mm. Mhm.
Umeona, sababu kale kagaza kale ni ukubwa wa kilomita za mraba 300 ngapi? Na 65.
Na 60. Na 65.
Ukubwa huo.
Yes.
Watu wako milioni ngapi?
Mbili.
Milioni 2.
Eh.
Lakini watu milioni 2, kuna kundi ndani ya watu milioni 2 la kijeshi lenye wanajeshi wangapi?
Mhm. Mm.
40,000 mpaka 60,000.
Ehe.
Sio, umeelewa?
Ehe.
Kakundi yako kanashindana na linchi ambalo lina jeshi la watu 600,000 kwenda 700,000, jumla 900,000.
Eh. Mm. Mm.
Sio, umeelewa?
Mhm.
Hamas wanapigana na Myahudi ambaye ana jeshi lake ni inashika nafasi ya ngapi? Nafasi ya 17 kwa ubora duniani.
Mm. Yeah.
Ndo uwezo wa jeshi la Israeli Mwakilembe.
Mhm. Mhm.
Sasa hivi imekuwa ni mambo tofauti. Kwa sababu gani?
Mm.
Hamas hawapiganii vita vya kawaida.
Yeah.
Wale wana imani ndani yao.
Mm. Hamas yao.
Wana dini, yani wameishika dini ndani yao.
Yes. Yeah. Mhm.
Sasa upande wa Israeli wale ni Wazayuni.
Mm.
Mzayuni hana dini.
Mm.
Mzayuni sio Myahudi.
Mhm.
Mzayuni ni kundi la watu wachache ambao wana mipango ya kupachika vibaraka dunia nzima, ambao wana mipango ya kumiliki rasilimali za dunia nzima.
Mm. Mm.
Huyo ndo Mzayuni.
Mm. Mm.
Sio mwenyewe Mwakilembe, huyo ndo Mzayuni.
Mhm.
Sasa Wayahudi ambao wako vitani leo ni sio Wayahudi wale kwa imani.
Mm. Mm.
Wale ni Wazayuni ndio wako vitani leo hii.
Mm.
Kwa sababu Wayahudi wa kweli walioshika dini hawako vitani Mwakilembe.
Sawa sawa. Ehe. Okay.
Sasa Hamas wale wameshika dini.
Mm. Mm.
Yaani wale ni wameshika Qur'ani vizuri. Si umeelewa?
Mhm.
Kwa hiyo dini yao imewaambia kwamba wanapopigania haki.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Kwanza ni dhambi kwa Muislamu kuona ubao unatendeka afu wasiende kufanya kutetea, ni dhambi.
Mm. Mhm. Yeah. Eh.
Lakini Muislamu anapoona jambo linatendeka ambalo liko sawa, anapigana.
Eh.
Kwa sababu unapopigania haki, unavyoamini wao, wewe ni mmoja unapata thawabu.
Okay. Eh. Yeah. Ehe.
Thawabu kwa Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Yaani wewe mmoja peponi, mmoja kwa pepo.
Mm.
Wao wanapigania imani, hawapiganii lile eneo kwa sababu lile eneo tayari lishachukuliwa.
Mhm. Mhm.
Hawana eneo Hamasi, hawana eneo Palestina.
Yeah.
Kwa kilichobaki wapigania imani yao.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana wanamzuka, yaani wameahidiwa duniani, wameahidiwa peponi.
Mm. Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu kawaahidi duniani na peponi wameahidiwa.
Mm.
Kulingana na nini? Na Qur'ani.
Mhm.
Kwa hiyo ukija kwa Wazayuni hawa, Wazayuni wao hawapiganii imani, wanapigania ardhi.
Mhm. Mm.
Unaona tofauti huo?
Mhm. Eh, eh.
Myahudi anapigania ardhi ya kuishi, akae pale aishi vizuri.
Ardhi. Yeah. Uh-huh.
Lakini wenzao wanapigania imani, sababu ukiangalia kulingana na Biblia na Qur'ani, lile eneo ambalo Wayahudi walipo leo, lile eneo ni haki ya Waisraeli kuishi pale.
Mhm. Mm.
Tunaambiwa wa Hamas ama Palestina wao kwao ni Gaza.
Mhm. Mm. Mm.
Yaani kwao ni Gaza. Yaani pale walipo pale.
Mhm. Mhm.
Pale walipo Hamas pale, pale ndio nyumbani kwao.
Mm.
Na ndio maana hawataki kuondoka, na ndio maana hawana cha kupoteza.
Mm. Yeah. Yeah.
Sasa wewe utakimbia kwenu?
Hauwezi.
Au utakimbia kwenu Mwakilembe?
Hauwezi.
Yaani kwamba mtu amekuja kwako kuvamia kwako, utakimbia nyumba yako? Umwachie adui? Hauwezi kimbia nyumba yako. Inabidi upambane kufa na kupona. Kwa hiyo Hamas hawana cha kupoteza, sababu wapo kwao, wapo nyumbani kwao. Na Myahudi ameingia kwenye makazi ya watu. Ndio maana kipigo kinatembea sasa hivi. Kwa hiyo kama ulisikia kama Myahudi anachezea za chembe ya moyo, basi ndio hivyo, kupigana ni kupiga ni kupigana. Usitegemee ushindi wakati wote.
Mimi nashukuru, nimepata ya kupata na mtazamaji anayetutazama kupitia Ukuu wa Mwafrika, lakini kupitia MBM Channel, IBM Channel, nafikiri wanatupata vizuri. Sasa ninataka kuuliza hapa mkononi tuna kitabu. Kitabu kimeandikwa Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Mwanadamu. Hiki kitabu kwanza tutataka kujua bei yake ni shilingi ngapi?
Bei ya kitabu Mwakilembe ni bei ya mtoto wa mkulima, yani bei ya Mwafrika.
Sawa.
Yani binti na mwana wa Mwafrika wanaweza kupata, yani mtoto wa mkulima, unafahamu mtoto wa mkulima, mtu wa chini ndio bei yake.
Mtoto wa mkulima.
Shilingi 32,000 tu. Maarifa ya kudumu humu ndani, ukombozi wa kifikra.
32. Yes.
Hapa ambaye Mwakilembe unamuona yuko nani hapo?
Yuko.
Yuko Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, aka mfua vyuma, kiboko ya manyang'au, mtakatifu wa vita kulingana na nani?
Yes. Mfua vyuma. Mtakatifu wa vita.
Ramadhani Kadyrov.
Kadilo.
Na hakuna mtu ambaye anaweza kumgusa pale alipo Vladimir Putin. Huyu ndo ameifungulia dunia njia.
Sawa.
Yaani huyu ndo mkombozi wenu Mwakilembe huko Afrika. Maana nyie mpompo tu mnasindikiza watu.
Okay.
Sasa huyu kaja kuwafungulia dunia.
Sawa.
Huyu hapa. Lakini pia hapa yuko nani?
Sawa.
Yuko Prigozhin.
Prigozhin.
Mkombozi wa Petersburg huyu.
Yeah.
Mkombozi wa Urusi mwenyewe, mkombozi wa Bakhmut, kiboko ya Zelensky. Huyu ndo aliyekamilisha operation. Ile operation Bakhmut aliyekamilisha ni huyu hapa. Sasa hivi ni mengineyo tu katika mengineyo.
Yeah.
Lakini upande wa pili huku yuko Ibrahim Traore, aka Thomas Sankara mpya.
Yeah.
Ibrahim Traore kutoka Afrika Magharibi, Burkina Faso, ameamua kurudisha heshima ya nani? Ya Thomas Sankara. Kwa watu wengine wafuate.
Ndio.
Lakini Mwakilembe hapa kuna mnara huo mkubwa, mifumo ya dunia hiyo.
Okay.
Mifumo ya dunia ambayo mpaka sasa tunateseka, tunaenyeka. Huyo ni Marekani Mwakilembe. Huu mnara huu kwamba bado Marekani yuko juu. Yaani mkubali mkutake msitake mtapigwa tu. Ili mradi yeye aendelee afaje? Aendelee kuishi. Kwa Mwakilembe atakayehitaji kitabu hiki ni 0762 15 50 25.
Okay. Sawa.
Nirudie namba 0762 15 50 25.
Rudia tena. 25. Sawa sawa.
Bei ni ya mtoto wa mkulima popote pale kinakufikia ndani ya taifa hili. Ukombozi wa kifikra, ukuu wa Mwafrika na ukombozi wa mtu mweusi. Maana shida kubwa ni hapa kichwani.
Kichwani, yes.
Hapa kichwani. Wewe weka PhD zako zote ambazo umesoma huko, lakini kichwani wewe unakuwa hauna akili, sababu akili sio vyeti.
Sawa sawa.
Mimi nikushukuru ndugu yangu Mwakilembe.
Asante sana.
Haya.